Hii ni Frequency TV na frequencymaster.com. Endelea kuwa nasi, uenjoy na uburudike kwa habari za michezo. Bwana, na haya ni maneno ya kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans mbadala wa Pedro Gonçalves. Tunajua kwamba Young Africans kiukweli, Young Africans ya msimu huu imeshuka sana kwenye kiwango, lakini pia yani namna ambavyo Young Africans ilikuwa ni tofauti na Yanga ambayo tunaifahamu. Yanga ya zamani ilikuwa inashinda, lakini pia inakutesa, yani inatesa mtu mpaka unasema hii ndo Yanga. Lakini Yanga ya sasa hivi haipo kwenye hiyo formula, inacheza inafunga tu, lakini haichezi vizuri, lakini pia mifumo pengine inakuwa sio mizuri. So hii inapelekea kwamba kuonekana kwamba klabu inashuka siku hadi siku, kutoka kwenye magoli 5 inakuja mpaka kwenye goli 1 suruhu. Kila mchezo mkubwa Young Africans haishindi wala haipati goli, kusale na inapaki basi. Sasa hii pia ni jambo ambalo linawashangaza watu wengi na kuwaumiza na pengine linawashtua watu wengi kuona kwamba Young Africans imekuwa ni timu pekee ambayo kwenye big match inatafuta sare, kwenye big match inatafuta sare. Sasa hii ni nini maana yake? Watu pia wanahoji hivyo kwa sababu inaonyesha sio nzuri. So watu waliomba kwamba wapate kocha mpya. Sasa hatimaye katika ardhi ya Ivory Coast ambayo ni ardhi iliyobarikiwa kuwa na wachezaji wenye vipaji, kuwa na kalama kubwa kwenye uchezaji moja kwa moja, yes, Young Africans macho yao wakaamua kuyapeleka huko kuhakikisha kwamba wanampata kocha mwenye uwezo na viwango vya hali ya juu mno, Bwana Julie Chavera. Huyu ni kocha ambaye ni mtaalam kweli kweli, kocha mwenye kiwango bora, kocha ambaye ana performance nzuri sana kwenye mpira wa miguu. Yaani unapozungumzia makocha wenye kiwango kwenye mpira wa miguu, basi Chivera ni miongoni mwao, ni miongoni mwa makocha ambao wako perfect sana na wako bora sana. Mimi nakubali uwezo wao, nakubali kiwango chake na nakubali sana uwezo wake. Sasa moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza itakushangaza na itakupa taswira kwamba huyu ni kocha wa bori na ana maana kubwa sana, afunguka mengi sana kama ambavyo unajua kwamba watu wengi wanaifahamu Young Africans na kwa sababu imekuwa na matawi ndani na nje ya mipaka ya Afrika, I mean nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo lazima watu wengi waweze kuifahamu kwa sababu imekuwa ikijitangaza yenyewe kwa yenyewe. Tunashuhudia kuna kipindi kimoja Khalid Aucho alikutana na shabiki wake mkubwa sana kule Nigeria. Watu wakajiuliza, yaani Nigeria mtu unakuwa na shabiki kivipi? Lakini inawezekana kwa sababu ujue kiwango huwa hakifi na watu wanataka mpira muda wote, kwa hiyo lazima wajue. Kwa Young Africans kufahamika nje ya mipaka ya Tanzania ni kawaida sana. Sasa mwamba Julie Chivera anazungumza na kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni malengo yake ni kuweza kufundisha timu ambayo inaweza kuwa na kiwango kikubwa cha uelewa na ndoto, kwa sababu timu inapokuwa na ndoto, mipango, project inarahisisha sana kutengeneza awareness, yani kujitambua kwa wachezaji, kujua nini ambacho wanakipambania. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo anaamini vinaweza kuwa silaha katika maendeleo ya mpira wa Tanzania, kwanza ni kujitambua na kutambua nini ambacho wanapaswa kukifanya. Ligi ya Tanzania ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo kila kocha au mtu mwenye kuhitaji maendeleo, yes, anahitaji kupata maelekezo na anahitaji pia kusimamia misimamo na project kuwa nzuri ili mambo yawe mazuri kabisa. Na kitu ambacho kinatakiwa ni kutengeneza uwepo na hoja za kimsingi ambazo zinaweza kuifanya timu kuwa kubwa. Kwa hiyo kaja Bongo kufanya kazi na akipewa ushirikiano atafanya kazi kwa sababu anaamini kupitia kazi, na kazi ndiyo msingi mkubwa sana wa maendeleo ya mtu yeyote yule hapa nchini Tanzania au duniani kwa ujumla. Kwa hiyo kwa mujibu wa Chivera ambaye ni Julia kocha huyu, anaeleza kwamba kinachotakiwa ni matumaini, ushirikiano na umoja ili kuifanya timu isimamie malengo ambayo yalikuwepo na yatakayokuwepo, kwa sababu
Mwisho wa siku timu zinahitaji maendeleo, timu zinahitaji kuamka, timu zinahitaji ukubwa na ubora zaidi. Kwa hiyo kama timu zinahitaji ubora, lazima zihakikishe kwamba zinasimama kwenye performance na project ambayo ni ya msingi au ni muhimili mkubwa wa kiutendaji. Jambo hili linatengenezwa na ni jambo ambalo lina malengo makubwa sana katika maendeleo ya kiwango cha juu sana. Kocha Chivera anaendelea kusisitiza kwamba ushirikiano ni jambo la msingi, ni jambo ambalo linaweza kuleta matumaini makubwa katika maendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Sasa wewe una maoni gani juu ya hoja au haya ambayo ameyazungumza kocha wa Makombe Bwana Chivera?